Habari zenu mashosti zangu mashabiki, mnaendeleaje? Lady and gentlemen, how are you? How's today guys? Afternoon. I think everybody is okay. Ndugu zangu, hii video mshare kwa watu wengine wapate mafunzo. Kuna dada mmoja amenishtakia, akanambia Mama Lau, mimi nina matatizo kwenye ndoa yangu, mume wangu ashikiki, mume wangu anakuja usiku, mume wangu sometime anakuja asubuhi. Yaani sometime tunapigana vurugu mtindo mmoja, naacha hata kupika kwa hasira. Nikamhadisia shoga yangu moja, shoga yangu akanambia nichukue nywele za chini za mume wangu, nichukue kucha za mume wangu, nichukue boxer la mume wangu, kuna mganga atanipeleka. Mama Lau, ushauri wewe unauonaje? Ndugu zangu, chagueni marafiki. Hata Mungu alisema kwenye Korani, chagua rafiki wa heri, usichague rafiki wa shari. Huyo huyo rafiki ndio kesho mkiachana na mume wako, pakitokea tatizo, atakuwa wa kwanza kutoa advantage ya yale mambo mliyofanya kwenda kwa waganga. Ndugu zangu, kuweni sana makini, baadhi ya kina mama wenye mko kwenye ndoa. Anayechunga ndoa ni Allah tabaraka wa taala, sio mwanadamu mwenzio anaweza kukuchungia ndoa. Sijui shirki inaweza kukuchungia ndoa. Shirki ni haramu. Mnasahau kama shirki ni finari jahannam. Ndugu zangu, madhambi yenyewe tunao ni madogo, ni mengi sana, ni mzigo tunao. Tutue kwanza mzigo tunao, tuache kuongeza wengine mzigo. Ndugu zangu, mwili wetu hauwezi kuhimili moto wa jahannam. Sasa kwa hiyo yale tunaweza tuache, acheni shirki kina mama. Kitu mimi naweza nikakushauri kama mwanamke, kitu bora ni kumwabudu Mungu sana, kumlilia Mola wako kwa kila muda, kumtaja Mungu, kumwambia Mungu ninusuru na ndoa yangu. Yesu ulinipa mume kwa baraka zako na uninusuru ndoa iwe yenye baraka. Mume wangu awe mtulivu, mume wangu atulie, tuelewane. Ndio kitu tosha. Kumuomba Mungu sana, kuswali, kumlilia Allah tabaraka, ndiye kiongozi na ndiye mshauri, ndiye mkuu ndugu zangu. Ila binadamu wazio is nothing. Shirki haisaidii ndugu zangu, kina mama baadhi yenu wenye mko kwenye ndoa. Pia angalia mume wangu anataka nini, nibadilike. Labda kuna vitu unafanya mume wako afurahii. Badilika, angalia mume wangu anataka nini, fanya yale ambayo mume wako anataka. Sababu kuna baadhi ya wanawake wengine wanaopuuza waume.